Kamati ya Bunge kuhusu mazingira na mali asili hii leo iliandaa kikao cha kuweza kusikiliza ripoti ya mradi wa uchimbaji mchanga wa baharini katika pwani ya kusini mwa Kenya. Kwenye kikao hicho ilibainika kwamba shughuli za uchimbaji mchanga utakaotumika kwenye ujenzi wa reli ya kisasa katika bandari ya Mombasa haujaanza kama ilivyodaiwa na washikadau katika sehemu za kaunti ya Kwale. Ali Manzu alifuatilia kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
How did NEMA then permit?
Kizaazaa kinaukumba mradi wa reli ya kisasa hususan sehemu ya maegesho ya makasha katika bandari ya Mombasa baada ya mvutano baina ya kamati ya bunge kuhusu mazingira na mali asili na mtaalamu wa mazingira kutoka kampuni ya kutengeneza barabara na vivukio CRBC Profesa Jacob Kibwage walipokuwa wakijadili uharibifu wa mazingira katika sehemu ya kusini mwa pwani ya Kenya yenye fuo bora barani Afrika. Hapa walijadili kuharibiwa kwa mazingira ya samaki na hata fukwe za pwani ya Kenya. Kampuni hiyo inapania kuchimba mchanga huo ili kutumiwa kwenye ujenzi wa reli sehemu ya bandari ya Mombasa, ingawa wana mazingira wameupinga kupitia malalamiko yao kwa kamati hii ya bunge.
The fact that you want to harvest 400 to 1 kilometer inside into the sea does not mean that it's not going to disturb the ecological integrity along the beach or within the beach area.
Diani was excluded in the EIA report. Diani was excluded by NEMA. CRBC, Kenya Railways, they don't have any intentions to do sand harvesting in Diani.
Swala jingine ambalo lilijitokeza kwenye kikao hicho ni kamati hiyo kupokea lalama za wenyeji ambao tangu mwanzo wamekuwa wakidai kutohusishwa kwenye mazungumzo hayo.
Uchimbaji huu hakujakuwa na mazungumzo kuhusishana kikamilifu.
Through the community between Likoni and Tiwi and interviewed the community members. We also gave questionnaires to the hotels to give us their views. We also had meetings with the community.
Wanakamati hao walishangazwa na namna tatizo hilo linachukuliwa kihobela, wakati athari zake ni kubwa na hata kufikia upeo wa kuangamiza viumbe wa baharini.
We are dealing with a national project that has got a far-reaching effect, yet we want to localize it. And this is actually what the problem is coming in.
Huku baadhi ya maswali yakikosa majibu kuhusiana na uhakiki wa ripoti ya uchimbaji mchanga sehemu ya baharini katika kusini mwa pwani, bunge vile vile ama kamati hii ya bunge iliarifiwa kwamba shughuli za uchimbaji kutoka kampuni ya kutengeneza barabara bado hazijaanza hadi amri itakapotolewa. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.